Lako.
No, masala so hii ni miongoni mwa ngoma yangu pendwa kwenye album.
Bwana, asante sana.
Karibu sana kwenye show kwa mara nyingine.
Shukran, shukran sana.
Nimefurahi wewe ni miongoni pia mwa wasanii ambao wakiahidi kitu basi kina happen. Last time walituambia mwezi wa 4 kabla hujaisha nitaachia album yangu.
Yeah. Taachia album ya.
Na album hii hapa, bonge moja la album, congratulations.
Asante, asante baba.
Na mapokezi ambavyo yametoka ni namna ambavyo ulikuwa una expect kabla hujaachia album, au hata mwenyewe je anakushangaza mapokezi?
Kiukweli ananishangaza, nilikuwa naogopa kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nimeachia album, ndo album yangu ya kwanza. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa na wasiwasi kwamba watu watasikiza ngoma zote 14 kama wanavyosikilizaga ngoma moja moja.
Oh yeah.
Lakini bahati nzuri sasa hivi numbers zinaongea. Lakini ndo album sasa hivi ndo album bora zaidi kwenye platform zote ambazo zinatumika East Africa.
Woo, woo. Inakufanya unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri na naona kabisa nilichokiandaa, nilichokitengeneza kinaleta manufaa na kinawafurahisha watu.
Oh yeah. Nice. So kwa sababu ni debut album ya kwanza kabisa ya Jay, nimekutana na comments nyingi mbali na kwenye account yako, nimekutana na comments Twitter kwamba Jay Melody kwenye album nzima featuring ni mbili tu.
Yeah, that's it. Yeah. Mbili tu ya.
Binafsi mwenyewe nilikuwa na expect kwamba kuna majina ya artist ambao ningewakuta, lakini imekuwa tofauti.
Wakubwa nini. Yeah.
So reason ya kutokuwa na collab ni nyingi ni ipi?
By the way, album ilitakiwa ina collab sio chini ya 6. Hizi mbili ndo zimebahatika kuingia, zingine zimepata changamoto na najisikia vibaya sana kusema hivi, lakini changamoto zinatoka kwa maproducer na wasanii wengine, wasanii international.
Okay.
Unajua mambo yale kutuma vocal hadi siku zinafika, umeelewa?
Oh, no sana.
Producer pia ile nipe wimbo, nipe data, nipe nini, usumbufu ule hapa na pale. Kwa hiyo nafikiri nisingependa kuenda direct sana kwao, unaona. Kwa hiyo nazichukulia kama changamoto tu za kimuziki. By the way, nilikuwa natamani kuweka watu wapya pia kwenye muziki wangu kama maproducer wapya na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini ilishindikana, ndio maana unaona hata kazi nimefanya na maproducer wale wale niliofanya nao zamani, Aloname, Genius, Mr. LG, nimefanya naye Sambaloketo, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto na niwaombe radhi mashabiki zangu, next time nitajitahidi zaidi.
Okay, so kwenye album ngoma namba 1 nimeona jina la Marisa. Of course ni wasanii ambao ulikuwa nao THT na umewapa nafasi, it's a good thing, lakini ukiangalia in terms of biashara yao hawafanyi vizuri kama ambavyo Jay Melody anafanya.
Yeah, Melissa. Yeah. Mimi nafanya. Yeah.
So mchango wako ni upi basi kuhakikisha nao at least wanaweza kufika ambapo Jay amefika?
Nafikiri mchango wangu umeanzia hata kwenye hiyo collaboration, kwa sababu kama Jay Melody afaa vizuri, nafikiri wao pia ni nafasi yao pia wao kutumia huo wimbo kama sehemu yao ya muziki wao kwenda mbele.
Oh yeah. Nice.
Lakini pia wale nimewashirikisha kwa sababu wamenilea. Wengine nimewakuta pale THT, walikuwa wananisaidia vitu vingi sana, nakumbuka nikiwa nimeanza pale. Lakini kikubwa zaidi ni kwa heshima ya Busuruge, yeah.
Sure.
Sababu ningekuwa nimewaacha kabisa kuweka kwenye album, nafikiri ningejisikia vibaya. Kwa hiyo kwa hizi hatua nilizopiga mpaka kufikia level ya kufanya album, kwa hiyo nimeamua hata wale watu wangu ambao nilikuwa nao zamani pia niwashirikishe kinamna fulani wawepo kwenye album, unaona.
Nice.
Na nafikiri nimeweza kwa sababu bado ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana.
Sure.
Yeah.
So kwa upande wangu mimi Lolo, wakati album imetoka, nilikuwa nimekaa nyumbani nikasema nisikilize ngoma zote, alafu nichague favorite song from the album. Ilikuwa inanipa shida kusema ukweli, ipi ndo inaanza?
Yeah.
Nakuja sielewi, ndio maana nasema umeshika hadi lyrics zote. So kila ngoma nikiiona, hii ndio hiyo ya kwanza, afu baadaye nikapata favorite song zangu. Hiyo ni kwa upande wangu.
Yeah.
Jay Melody album ni kali. Favorite song wewe mwenyewe unasema dai hapa nimeua yani. Ni ngoma gani?
Kiukweli mimi mwenyewe inanichanganya. Kuna wakati fulani kipindi naitengeneza album yenyewe nilikuwa nishachagua kama Forever, ilikuwa naipigia mahesabu sana watu, umeona. Lakini kila siku nilivyokuwa naendelea kurekodi na kuandaa mazingira ya nyimbo, nikanajikuta nyimbo zingine zinakuwa nzuri zaidi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sometimes mimi mwenyewe inanichanganya.
Oh yeah.
Japo sasa hivi mimi sijai kuipigia wa peke yangu mahesabu sana. Yaani sio focusing track kabisa.
Ah, no. Okay.
Umeona? Najikuta watu wanaipenda sana wa peke yangu, wanaipenda sana Diamond. Mimi nimeshapigia ma Forever yale, mawatu, nikaona kabisa hii ndo sound yangu ambayo nimetoka nao huko, kwa hiyo nikienda nao hivi nafikiri watu wataipenda. Lakini nimeshangaa tu kuona watu wanapenda ngoma zingine.
Oh yeah.
Lakini kiukweli mpaka sasa mimi mwenyewe nachanganyikiwa nichague ngoma gani kali.
Mwenyewe uelewe hiyo ndondoke nayo.
Yaani nasikiza zote
Napendwa ni ipi ambayo unaona kwa mashabiki wameipokea zaidi?
ambayo imepokewa zaidi. Sasa hivi kuna wa peke yangu japo zinapishana pishana, kuna 18 pia sasa hivi nayo inakuja juu, kuna watu pia siawezi pia.
Okay.
Yeah, nafikiri watu wanapenda sana.
Kiufupi kila mtu mwenyewe inakuchanganya ipi ndio imeenda zaidi.
Watu wanapenda ngoma zote.
Nice.
Yeah, nafurahi pia.
Okay, congratulations kwa Jay Melody. Album yake inaitwa Therapy. Ni tiba ambayo tuko nayo leo. And of course baadhi ya ngoma ambazo Perform zinapatikana kwenye albamu yake. Mwishoni pia itakuwa ni favorite song yangu ambayo tutafunga nayo The Spark ya Clouds TV. So debut album, album ya kwanza, tumekuwa tukiona pia baadhi ya artist wakifanikiwa kuachia album, kuna namna ambavyo wana market album yao in terms of promotion ya kufanya labda event na vitu vingine tofauti. Nikimcheki Jay Melody ameachia album, anataka album izungumze zaidi. So kwa nini kwa upande wako umeamua kutumia strategy kuipeleka album yako ukizingatia ni album ya kwanza na ni kali?
Yeah. Plan ipo ya kufanya event kwa ajili ya album, lakini kwa sasa tumeanza na media tour kwa sababu unaona asiwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Oh yeah.
Kwa hiyo na album ni mpya sasa hivi nafikiri na siku ya 7 kama sio 6.
Oh yeah. Oh yeah.
So tunachosubiria ni time sahihi, lakini pia na mipango tuiweke sawa, and then nafikiri tour zitafanyika za mkoa kwa mkoa. Ukiacha na hivyo pia tutafanya show hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwashukuru watu kwa kupokea album.
Wow. Nice.
Maana sasa hiyo tena sio listening party, hiyo ni kuwashukuru watu.
Kabisa. Sure.
Lakini kikubwa zaidi hivyo kuconnect tu na watu, kuendelea kuwafanya waenjoy muziki mzuri na hiyo album.
Okay, anaitwa Jay Melody. Asante kwa wewe pia ambao tuko pamoja. Unatazama live kabisa The Spark ya Clouds TV. Una nafasi ya kwenda kwenye page ya Miss Lolo na Clouds TV, alafu ukatuambia kwa upande wako ukimtag mshikaji wako ambao huwezi kumweka loudspeaker ukiwa unaongea naye mbele za watu. Kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Shout out kwa Mr. Mwanya, amempa mashavu mwana ambaye anaitwa Madirisha TZ. Shout out kwa Debbie anakuambia ni official_weekmart. Shout out pia kwa Rina anakuambia ni pink. Asante kwa Tamu anakuambia si thubutu kuweka loudspeaker wewe. Shout out kwa binti Robbie anakuambia ni Nad, Miss Flora pamoja na Cute Joa. Jay Melody, kwako ni nani?
Kwamba
Mshikaji wako ambao unasema huyu ndugu yangu mimi siwezi kumweka loudspeaker kabisa. Kiombe za watu, chochote kinaweza kika happen.
mimi nao wengi.
Au kuwataja ni noma.
Namtaja. Kama Konta siwezi kumweka loud. Konta siwezi kumweka loud.
Muda wote kina happen.
Yaani mtu anavyoongea kama anachana vile.
Oh yeah.
Yaani Konta kikweli siwezi kumweka loud.
Okay.
Yeah.
Okay, so kabla hatujazungumza kuhusiana na namna gani lini ambapo tunapata video, ngoma yangu pendwa kabisa DJ Fantastic tunaweza tukaigusa alafu tukirudi.
Ngoma gani?
DJ Fantastic ni favorite song from the album.
Okay.
Na yeah.
Okay.
Lakini mwenyewe nazidi kushangaza day by day.
Unajua kwa nini Wa Peke Yangu inanishangaza? Kwa sababu haikuwa ngoma ambayo iko planned kuiwepo kwenye album. Alafu pia ilikuwa ngoma ambayo bwana sijarekodi siku nyingi, nirekodi, yani umeelewa, haikuwa kwenye plan. And then tumerekodi siku hiyo, nakumbuka nilikuwa na mtu ambaye mara nyingi anashutia video zangu, Kelly Film. Tukawa tunaisikiliza.
Okay.
Kelly akawaka nayo sana, ngamba bwana ngoma kali. Tafute ngoma kali tusikilize. Umeelewa?
Oh yeah.
Siku zinazozidi kwenda ikawa ngoma pendwa kwa watu wengi sana, hata watu ambao wako around na mimi. Wakawa wanasema ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali. Hata nilivyochagua sasa kazi za kuweka kwenye album, watu wakawa wanaisuggest sana, bwana hii team, bwana hii wewe.
Okay.
Umeelewa?
Oh yeah.
Mimi nikasema sawa, kwa sababu pia tulikosa zile collab ambazo tulitakiwa tuziweke, tukachukua ile tukaweka kama sehemu ya ku replace.
Oh yeah. Nice.
Baadaye ndo maajabu kama haya.
Oh yeah, nafanya vizuri.
Ya, lakini ni ngoma ambayo hata kurekodi kwake haikuchukua muda.
Nice.
Yaani nafikiri sijui dakika chache tu, nafikiri dakika 3 sijui 4.
Ulitumia kama muda gani? No, hatari.
Yaani ni ngoma ya chap sana.
Noma sana, noma sana.
Kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye huo wimbo ni hiyo Darling uko, kwa sababu nilivyo recording nikaiona kama iko fupi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda nyumbani nasikiliza and then nilivyorudi ndo nikatia hiyo Darling.
Okay.
Yeah.
Nice. Bana, album ni kali sana. Tumepata story nyingi kuhusiana na Therapy album, Tiba. So kwa yule ambaye labda hakupata nafasi ya kufahamu kwa nini Jay Melody ameita Tiba, actually ni album kali, yani unapata majibu kwa sisi ambao wewe.
Tiba, sema tiba limekaa kama kitiba.
So jina lilikujaje? Idea ya jina ya Therapy.
The thing is kwamba mimi nishai kupata mtu anaumwa and then akasema kwamba nilikuwa naumwa nimetibiwa nini, lakini nakumbuka kipindi hicho tulikuwa wengi wengi tunaimba imba, akasema nyimbo zenu zilikuwa zinanifariji sana.
Wow.
Umeelewa? Akanasema, akanataja pale fulani J, nyimbo zenu nilikuwa natumiwa zinanifariji sana.
Nice.
Alikuwa anatumiwa kutoka studio. Kwa hiyo nikasema sometimes muziki unaweza kuwa sehemu ya faraja au kumfanya mtu ajisikie vizuri.
Oh yeah.
Lakini ukiacha na hilo pia mashabiki wengi sana wamekuwa wananitumia message, najisikia vizuri ninaposikiza muziki wako, umeelewa?
Nice, nice.
Kwa hiyo nikaona okay, muziki wangu sometimes ni kitu ambacho kinafanya watu wajisikie vizuri.
Oh yeah.
Na kama ulikuwa unajisikia vibaya and then ukasikiza muziki wangu, ina maana unaweza kujisikia vizuri, ina maana nimekutibu.
Oh yeah, sure.
So then nikasema niite Therapy album yangu kwa sababu najua itaenda kutibu watu wengi sana kutokana na mawazo, kwa sababu pia mule kuna inspiration itakufanya ujisikie kwamba hauko peke yako na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, so anything ambazo unaweza kushare na sisi hatujapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na albamu nzima ya Therapy yenye jumla ngoma 14 zote kali.
Nafikiri vitu vingi sana nimeshavisema sema. Cha msingi zaidi ambacho mimi naweza kusema kwa watu ni kuendelea kusikiliza muziki mzuri. Vitu vingine vinakuja kama plani. So kama kutakuwa na show nitatoa infos, kama kutakuwa na tour kwenye mkoa wako nitakuja na kila kitu. So nafikiri vitu vingi sana nimeviongea na ambavyo sio vya kufichika sasa hivi kama hivyo kukosekana kwa collabos na vitu kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kusema after hii album then tutaachia EP. Nafikiri hatutakiwi kupoa this year. Yeah. Mimi napenda kufanya muziki, sio naujua, napenda kufanya muziki lakini mimi ni tajiri wa nyimbo. Kwa hiyo nafikiri nina haki ya kufanya muziki mkubwa zaidi au kupeleka kazi nyingi sana nje ili watu waendelee kuenjoy.
Okay, so far mipango ya video tayari tumeshajua ni video ipi inaanza na ni lini exactly.
Yeah, hilo nimeacha. Nafikiri videos zinakuja very soon. Nafikiri tutaanza na nyimbo ambazo watu wanapenda.
Peke yangu ikiwepo pale tuanze kuandaa sasa.
Sawa, tutaomba, tutapambana tuone inakuwaje.
That's very nice. Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja, of course, asante kwa wote ambao wameendelea kushare comments zako, tag mshikaji wako ambao huwezi kumweka loud speaker ukiwa unaongea naye mbele za watu. Shout out pia kwa ndugu yetu anaitwa Madirisha. Asante pia kwa mtoto wa kwetu anakuambia ni Babi Mkaka. Huyu hatari sasa hivi unazua kila shout out kwa G Babi anakuambia kwake ni I'm pretty happy. I'm pretty happy. Shout out pia kwa mtu wa Mulimbula anakuambia ni Power Appetite, anasema na okay, shout out kwa Kas Kombo anakuambia ni Malcolm pamoja na Gal Mula. Shout out kwa Nosiza anakuambia Daywalk. Shout out kwa Yuko, shout out kwa Yusto, shout out kwa Marunda na wote ambao wanatazama show tamu ya Kideo popote ulipo. Anaitwa J to the Melody, albamu yake inafanya vizuri sana, Therapy.
Once again.
Nafikiri sina ambacho tumekiacha. So cha mwisho kabisa cha kushare na mashabiki zako, alafu tumalize show.
Yeah. Cha mwisho naweza kusema nawapenda sana, wameendelea kusupport. Mimi mwenyewe inanishangaza kuona albamu yangu inafanya vizuri sasa hii. Na kikubwa zaidi kuona mashabiki wamepokea kwa uwezo mkubwa sana. Lakini kikubwa ni wakaribishe wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza albamu yangu. Inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia sijui YouTube, ukiingia Boomplay, Audiomack na sehemu zote unapata album kali, unasikiliza muziki mzuri kutoka Jay. Jirekodi video yako, nitumie kwenye Instagram, nitumie kwenye TikTok na mimi nitarepost. I love you guys.
Unyamani. Unyamani. Fantastic, una chochote kwa Jay?
Mimi naona kwenye playlist hapa tulikuwa tuna ngoma kama 4, lakini mimi naomba niongeze moja.
Ah, nilikuwa nataka nijipe nafasi ya upendeleo peke yangu ndugu yangu.
Hapana, hapana. Hiyo ngoma yako tayari ishalia.
Basi sawa. Okay, Mpendo yako inakuwa
Hiyo ndo pendo yako?
Na mimi pendo wangu bwana inaitwa Unanimaliza.
bwana we.
Ah, okay.
Basi unanimaliza, tutufungia show leo. Shout out kwa timu nzima The Spark ya Clouds TV, DJ Fantastic, shout out to you.
Yeah.
Behind the camera naitwa Baromeo, shout out kwa Arnold Malisa. Shout out kwa pande za TX, I see my brother Mihayo, shout out kwa JB Kazumba, J to the Melody na tufungia The Spark ya Clouds TV. Unanimaliza ngoma hapa ambayo inapatikana kwenye album ya Therapy, mimi naitwa Lolo. Marudio ya show nzima 5:30 usiku kupitia Clouds TV, lakini ukimiss pia basi unaweza kwenda kwenye YouTube ya CloudsMedia ukaitazama interview nzima ya Jay Melody pamoja na Miss Lolo kwenye The Spark ya Clouds TV. Unanimaliza ndugu yangu. Nataka nikuone ukiflow nayo kama ambavyo nimekuwa nikifanya. Favorite song.
Kuimba sasa.